فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na mwingine anasema mume wangu ni mzinifu na nikishamgundua anaomba msamaha namsamehe, lakini anarejea tena na kuomba tena msamaha, na amefanya mazoea sasa. Anaona hata nikigundua namsamehe. Je, nikiacha kumpa haki yake ya ndoa na kudai talaka sharia inaruhusu? Jawabu ni kwamba kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, ikiwa kakubali kwamba yeye kazini, basi kashakuharamikia, ni haramu kukaa naye tena, yeye si mume wako tena, hauwezi kukaa naye tena, nikakuharamikia, wala hakuna haja talaka, bali unajitenga naye, unakaa hedhi tatu kama unapata hedhi, kama hupati hedhi utakaa miezi mitatu. Baada ya hapo unaruhusiwa kuolewa na mume mwingine yote. Tumefahamiana eh? Hakuna kusamehe, anasamehe ni Mungu, so wewe kama utasamehe. Lakini kuna kitu kingine hapa, ngoja nirudie swali tena mara ya pili. Naam. Naam, so pointi ya pili ya swali lako, samahani, kuna kusema tena swali lako eh. Pointi ya pili ni kwamba huyu mtu tayari ameshafanya tendo kubwa, dhambi kubwa. Kwa hivyo katika sheria vile vile mtu yote ambaye kwa mwanamume akifanya dhambi kubwa yote ile, hata ikiwa si zina na ikiwa hataki kutubia, basi mwanamke anadai ana haki ya kudai talaka. Mwanamke hana haki ya kudai talaka ikiwa mwanamume anafanya matendo yote makubwa ya madhambi makubwa, hata isiyo zina, ikiwa mlevi, ikiwa hataki kusali, ikiwa muuaji, ikiwa lolote yale, basi mwanamke ana haki ya kudai talaka kwa hali kama hiyo. Lakini kama nilivyokuambia hapa, sisi upande wetu ni kwamba kishakuharamikia, hakuna haja talaka. Lakini kama ulivyosema, umeanza kwamba mume wangu ni mzinifu, lazima uwe na ushahidi eh. Mzinifu lazima ama akakiri au umemuona au umeshuhudia mashahidi wanne waliomuona akifanya kitendo hicho. Kiume chake kimo ndani ya kike cha mwanamke, ndio sheria ilivyoeleza. Mambo ya uzinifu mtu harembei tu ukadhania dhania, pengine kama mtu kaingia ndani ya mwanamke ndio kwa sababu kishazini naye, si hoja, na yanatokea mengi, pengine hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hivyo sheria imeweka mipango yake maalumu kuthibitisha zina. Ni hivyo, wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.